Umenawa mikono yako, umenawa vizuri au ndo umejishikashika tu pale?
Dada. Nimenawa vizuri.
Hodi waheshimiwa. Watumishi.
Karibu. Karibu mtumishi.
Asante sana, asante sana.
Karibu sana mtumishi.
Sasa hizi tuna utaratibu wa kunawa kidogo. Asanteni sana.
Kwa kweli inabidi unawe hapa.
Fanye kazi ya Bwana tukiwa salama salimini.
Amina.
Ndio maana hata kubatizwa tunabatizwa kwa maji.
Kwa kweli.
Haleluya.
Haleluya.
Vipi watu waumini wangu wengine?
Wapo.
Kondoo wa Bwana wengine siwaoni hapa.
Wapo.
Wapo.
Wewe Witi.
Hawapo eh?
Derecho.
Asante sana.
Njoeni, mtumishi amefika.
Asante sana.
Amina, amina.
Nadhani tupate pambio na watumishi wengine wanakuja. Njooni watumishi, njooni, njooni. Haleluya.
Amina.
Basi tuna roho yangu, roho yangu na ikuimbie
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
jinsi wewe ulivyo mkuu. Haleluya.
Haleluya.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Neno la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jamani, ndani ya Yesu kuna raha, kuna raha.
Raha.
Haleluya, haleluya. Tukae.
Amen.
Tukae, tukae, tukae.
Amina.
Tukae watumishi, tukae.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kabla ya yote tunaweza tukasoma neno kidogo. Angalau tufungue kipindi chetu. Hii ni Zaburi ya 31, tunasoma tu mstari wa kwanza, 131, mstari wa kwanza mpaka wa pili.
Zaburi 131.
31 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Neno la Bwana linasema hivi: Bwana, moyo wangu hauna kiburi, wala macho yangu hayainuki, wala sijishughulishi na mambo makuu, wala na mambo yashindayo nguvu zangu.
Amina.
Hakika nimetuliza nafsi yangu na kuinyamazisha kama mtoto aliyeachishwa kifuani mwa mama yake, kama mtoto aliyeachishwa ndivyo roho yangu ilivyo kwangu. Haleluya.
Amen.
Kwa maana hiyo Bwana anasema kwamba moyo wangu hauna kiburi. Yaani moyo, unasikia? Huyu ndio Zaburi ya sana. Moyo wangu hauna kiburi. Moyo wenye jeuri na kiburi Mwenyezi Mungu hapendezewi nao. Haleluya.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo watumishi, tunaendelea watumishi. Lakini ninavyoona inabidi niende kwenye, kwa sababu neno kidogo nimewafungulia. Kikubwa zaidi, najua watu mmechoka sasa hivi, mna shughuli nyingi za kufanya na nini. Kuna mchango wetu wa kumalizia kanisa. Toka Jumapili iliyopita tulikaa kikao na baba askofu kwamba tunatakiwa tuchangie mchango wa kanisa waumini, si ndio?
Ndiyo mtumishi.
Kwa hiyo kwa hekima na unyenyekevu napiga magoti hapa nikiwaombeni mchango wenu wa hali na mali ili sasa tuweze kukamilisha ujenzi wa jengo. Tunaposali pazuri na hata maombi yetu yanafika vizuri jamani, si ndivyo?
Amina, amina.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sasa tunaanza hapa na madam dada yangu hapa, dada yangu Whitney. Utachangia kiasi gani mama?
Nadhani kwa Mungu alivyopendeza nitachangia 500,000.
Haleluya jamani, mama mtumishi.
Haleluya.
Haleluya.
Haya, asante sana.
Ana hela sana huyo.
Mungu akubariki.
Amina.
Dada yangu mpendwa wangu Subira, utamchangia Bwana kiasi gani?
Kiukweli hadi mimi Mungu hali yangu anaijua. Mimi nitachangia 2500 tu.
Haleluya.
Amen.
Makofi kwa Bwana.
Amen.
Dada yangu mpendwa wangu dada Martha, utachangia kiasi gani kwa Bwana?
Mimi mtumishi nitachangia 200,000.
Haleluya.
Amen.
Lakini pia inaruhusiwa mtu ukiwa na milioni 10, milioni 1, milioni 7, chochote ulicho nacho ulichobarikiwa na Bwana, unachangia kanisa la Bwana lipendeze jamani, si ndivyo?
Amina.
Haleluya.
Amina.
Dada yangu hapo Madam Zuena, utatuchangia shilingi ngapi?
Kwa kweli mimi binafsi na roho yangu kwa moyo mmoja nitachangia milioni 1.
Makofi tafadhali. Nashukuruni sana, nimepata michango mikubwa. Kwa kweli waumini mmejitoa kadri ya uwezo wenu. Kweli kazi ya Bwana lazima ifanikiwe.
Amen.
Amen.
Sikutegemea nitapata michango kama niliyoipata hapa kwenu.
In Jesus name.
Amen.
Sasa jamani, kama mnavyojua ilivyo, tunatakiwa tupate milioni 10. Umeona? Lakini mpaka sasa hivi hapa imepatikana hela nzuri tu ambayo naamini nikiwafuata na watumishi wengine wataongeza, pengine tutapata mdhamini mwingine ambaye anaweza kutusaidia pia mchango wa milioni 10 nzima na kanisa likasimama.
Mimi hapa. Mimi hapa. Mimi hapa.
Hallelujah.
Haleluya. Haleluya. Kazi ya Bwana ifanye kwa moyo bila kusukumwa wala kubembelezwa jamani. Kazi ya Bwana ifanye kwa moyo bila kusukumwa wala kubembelezwa jamani. Haleluya, haleluya. Hatimaye kanisa letu limeisha. Makofi, makofi kwa mkuu wa taifa. Tunashukuru sana mtumishi kwa mchango wako wa milioni 10. Je,
Amen.
Amen.
utatoa keshi au kwa sababu umeshamaliza tatizo lote, tuandike tu pale kwamba Madam Recho ameahidi milioni 10 labda ndani ya wiki moja au siku tatu au leo, ili tumalize jamani kanisa letu. Haleluya.
Mimi natoa leo leo, baada ya kikao naenda ndani nachukua nawaletea.
Haleluya.
Amen. Mimi mwenyewe natoa leo leo. Baada ya hapa natoa hela.
Haleluya jamani.
Mimi leo natoa 2000, kesho nitamalizia 500.
Haleluya.
Yote mimi namaliza leo.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haya.
Amen.
Kwako mama yetu mpendwa sasa.
Amina.
Kusema ukweli mimi nilikuwa nimelala zangu hapo. Nikasema labda Mungu kashusha baraka, waumini wale walioanza kuhubiri, kuhujumu kanisa hili ndo wanapata milioni 10. Kusema ukweli mimi ndani huko na 750.
Basi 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 jamani, basi basi basi. Basi jamani.
Mtu ana masiara na Mungu.
Makofi kwangu tafadhali.
Basi jamani, basi basi.
Makofi kwangu.
Tafadhali basi basi basi. Kwa hiyo jamani, mchango aliotoa pia ni mkubwa. Ndicho Mwenyezi Mungu alichombariki. Nachokumbusha tu mtumishi, kwenye neno la Mungu usilale usingizi, kwa maana hatujui siku wala saa wala sekunde atakayoshuka mwana wa Adamu.
Amina.
Kwa hiyo inatakiwa wakati wote parapanda itakapolia ikukute uko macho. Sawa mama?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Tumsamehe ndugu yetu kwamba hakuelewa, shetani alimpitia. Huwa shetani ana majaribu, anapita usiku na mchana kutujaribu. Halali usingizi shetani. Anataka kwenda nao wapi? Jehanamu. Tumsamehe na injili ya Bwana izidi kwenda mbele, na Mwenyezi Mungu abariki wote muweze kuolewa, mkaishi kwenye ndoa zenu na mabwana zenu, na maisha yakawe mazuri sasa na milele. Haleluya.
Amen.
Basi jamani, nashukuruni.
Amina, ubarikiwe pia mtumishi.
Haleluya.
Amen.